Ubongo wako ni kitu ambacho kinaweza kukua, kinaweza kupanuka na kinaweza kuwa na uwezo mkubwa zaidi ambao unao sasa hivi. Watu wengi sana hawajui kwamba ubongo wako unaweza ukaupa nguvu kuliko ambayo unayo sasa hivi. Umeshawahi kushangaa kwamba kuna mtu anajua vitu vingi au pengine ana uwezo mkubwa na ukajiuliza inakuwaje kwaje? Si kila mtu kwamba eti amezaliwa akiwa namna hiyo. Kuna vitu unaweza ukavifanya na vikakusaidia kuongeza uwezo wa akili katika mambo ambayo unayafanya. Na leo nataka nikufundisha hatua tatu ambazo unaweza kuanza kuzitumia zikakusaidia sana kuongeza uwezo wa akili yako katika yale mambo ambayo unayafanya. Jambo la kwanza tunasema jitathmini. Kwa lugha ya kitaalamu zaidi tunasema brain power analysis. Kwa Uingereza wanaita brain power analysis. Tafsiri yake ni kwamba unajaribu kutathmini kuhusiana na uwezo wako wa ubongo. Na hapo unatathmini kwa namna gani? Hebu jaribu kujiuliza ni mambo gani ambayo unajiona ni mdhaifu kuelewa. Kama ni mwanafunzi unasoma ni rahisi sana. Kwa mfano ulipokuwa mwanafunzi au kama wewe ni mwanafunzi unaweza ukaangalia ukasema hivi vitu gani vinanipa shida sana. Kuna watu wengine vinawapa shida sayansi, masomo ya sayansi, na mwingine inawezekana sayansi lakini kwenye michoro zaidi, mwingine kukumbuka formula fulani, kanuni fulani. Kila mtu ana tatizo lake. Mwingine kushindwa kukumbuka list ya orodha ya vitu fulani. Hasa katika maisha ya mtu kuna vitu ambavyo wewe una udhaifu navyo. Jaribu kujiuliza ni vitu gani katika maisha yako ambavyo vinakusumbua sana kuvifanya katika ufanisi. Kama unafanya kazi, kuna vitu ambavyo unaona vinakusumbua sana. Hii tunaita ni brain power analysis. Maana yake unajaribu kuangalia nguvu yako ya ubongo iko zaidi kwenye mambo gani na iko dhaifu katika mambo gani. Sasa ukishamaliza, kitu ambacho cha pili unatakiwa kukifanya, tunasema jifunze kila siku. Na hapo kwenye kujifunza, au jifunze tu jambo lolote. Unajua kosa mojawapo ambalo watu wengi sana wanalifanya katika maisha ni kujaribu tu kupata ufahamu, kupata maarifa, hata vitu ambavyo havina msingi wala havipeleki mahali kokote kule. Kujifunza kunatakiwa kulenge kuimarisha ule uwezo wako baada ya kuwa umejitathmini. Kwa hiyo hapo unachofanya, unaandika orodha ya maeneo ambayo unajiona wewe ni mdhaifu, maeneo ambayo unaona kabisa haya maeneo nahitaji kuweka nguvu katika maisha yangu, nahitaji kujifunza zaidi. Sasa utakapokuja kwenye swala la kujifunza, unachagua vitu ambavyo vinaendelea kustrengthen vile vitu ambavyo ni mdhaifu, vinaendelea kuweka uimara katika mambo ambayo ni madhaifu. Inawezekana wewe ni mdhaifu katika mambo ya fedha, huwezi kuwekeza, ni mdhaifu katika mambo ya biashara, hujui mambo ya biashara kabisa. Inawezekana ni mdhaifu katika mambo fulani fulani, mambo ya budget. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kulingana na eneo lako la kazi au vitu ambavyo unataka kuvipata kwenye maisha. Kwa hiyo unapojifunza sasa, hakikisha kila siku unapata maarifa. Inawezekana ikawa ni kusoma vitabu, inawezekana ikawa ni kuangalia video kama hizi za mambo mbalimbali, vitu mbalimbali. Inawezekana ukafanya online course ambayo inaendana na ule udhaifu ambao umeuona katika kile ambacho umeona ni udhaifu wako. Unachotakiwa kujua ni kwamba uwezo wako wa akili hauwezi kuongezeka wenyewe, unaongezeka kwa kuwekea mkakati kama huu hapa ambao nakueleza. Na jambo la mwisho ambalo unatakiwa kulifanya, tunasema jilazimishe kufikiri. Jilazimishe kufikiri. Kati ya udhaifu ambao upo duniani sasa hivi ni kwamba watu wengi sana uwezo wao wa kufikiri umekuwa ni mdogo sana. Na hii ni kwa sababu kila mtu anachokitaka kinaonekana kinapatikana kirahisi. Unajua, umesha kujaribu kujiuliza wakati wazee wa zamani wanasoma na hamna Google, walikuwa wanatafutaje vitu? Walikuwa wanajifunzaje? Hakuna vitabu vya kwenye soft copy. Kwa hiyo watu sasa hivi imekuwa vitu ni rahisi sana. Kwa hiyo usipoangalia ubongo wako utaendelea kudhoofika na utashindwa kuwa na uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo unatakiwa kulizingatia ni kuhakikisha kwamba unajilazimisha kufikiri. Moja ya zoezi ambalo nalifanya sana ninapofundisha management kwa makampuni mbalimbali, huwa nawapa kazi, huwa nawaambia pengine wana tatizo la kuuza kidogo, mauzo yako chini. Huwa namwambia wale manager kila mmoja achukue karatasi na aandike mambo 20 atafanya nini kugundua au kutatua ile changamoto ambayo inawakuta. Sasa hili zoezi unaweza ukalifanya pia katika maisha yako ya kawaida. Jilazimishe. Kwa mfano leo unaweza unakabiliwa na changamoto fulani kwenye maisha. Unaweza ukaniambia ni mambo gani 20 unaweza ukayafanya kujitoa kwenye hiyo changamoto. Sasa nini kitatokea? Utakapoanza kuandika zile 3 za kwanza, 5 za kwanza, 10 za kwanza zitakuwa rahisi. Lakini kadiri unavyoendelea mbele utaanza kuona ugumu. Na kuna utafiti mmoja ulishia kufanyika katika makampuni ya kimataifa, ikagundulika kwamba watu wengi waliandika mpaka wakajilazimisha. Ukifika 17, 14 inakuwa ngumu sana, lakini walipopata 20. Lakini kilichokuja kugundulika ni kwamba zile 3 za mwisho 17 mpaka 20 ndio yalikuwa majibu sahihi ya wao kutoka katika changamoto zao. Kwa hiyo unapokuwa ushughulishi ubongo wao, fanya ile personal brainstorming. Leo ningependa nikupe kazi ya kufanya. Pengine katika changamoto ambayo unaipitia, unafikiri una solution ngapi? Unaweza kuniandikia solution ambazo unazo, unaweza kuziandika hapo. Utagundua kwamba kadiri unavyojilazimisha kufikiri zaidi ndivyo unavyopata suluhisho ambalo ni sahihi zaidi. Naamini kuanzia leo ukitumia njia hizi, uwezo wa akili yako utapanuka na utakuwa mkubwa sana katika maisha yako. See you at the top.